Maneno matamu nimekwambia wewe, sababu moyo umeridhia kuwa nawe. Mama, mapenzi si unajua kala moto, ukiniumiza niumize kweli, nilie kama mtoto. Mapenzi ni adhabu, moyo nipe peke yangu, siku tukiachana ondoka nao niachie uchungu na moyo na moyo na moyo napenda kuumizwa mwenzao.
Mimi napenda kuimba. Kwa kitu ambacho nakienjoy ni kuimba, ni kuandika na kuimba nyimbo zangu mwenyewe. Kumwandikia mtu nyimbo inakuja tu mtu akinifuata akiniambia bana, hebu niandikie nyimbo. Tutaongea, kwa sababu wasanii wengi hawapendi kusema au kuwataja ambao wamewaandikia nyimbo. Sijui wanahisi nini, lakini wengi ukiwaandikia nyimbo hawapendi kutoa appreciations kwa wale watu ambao wanawaandikia nyimbo. Kwa hiyo ndo kitu pekee ambacho kinanifanya nisipende kumwandikia mtu nyimbo, au nitamwandikia mtu ambaye naona huyu ananipaga credit zangu. Watu wananitafuta kulingana, kwa sababu akienda kwenye interview anaongelea bana, nyimbo yangu imeandikwa na mtu fulani, nyimbo yangu kaandika Ivrah. Kwa hiyo nachagua, nafanya kuchagua, sio kila mtu ambaye nitamwandikia nyimbo. Nyimbo ambazo nimeandika kama nilivyosema nachagua, kwa hiyo sina nyimbo nyingi ambazo nimeandika kwa sababu nachagua. Nimemwandikia Malaika nyimbo mbili, nimeandikia na Rarua,
Kwani mimi ninavyompenda mwingine hakuna. Kanifunga gamba totimiza suna, kaniganda ganda baridi hakuna, tundu wa kitanda na lake jaramba.
nimemwandikia na nyimbo ambayo alitoa hivi karibuni inaitwa Hachi. Nimeandika nyimbo ya Hizo Business. Nyimbo ya Hizo Business ile inaitwa, jina yake nimesahau kidogo, lakini ile watasema mchana na usiku watalala.
Baba lenu masala.
Ni baadhi ya nyimbo ambazo nimeziandika. Nyimbo nyingine nadhani ni hizo kwa haraka haraka kwa kuzikumbuka, yeah. Nyingine hazijatoka, nimeandikia watu wengine hazijatoka. Kwa hiyo ni hizo. Kwa lakini msanii pekee ambaye nina enjoy kumwandikia nyimbo ni Malaika peke yake. Wengine ndo kama hivyo. Yaani hakupi credit na basi sawa, usinipe, yani usinipe pesa. Mimi nataka tu credit kwamba watu tuwajue mtu fulani ndo kafanya hii nyimbo, yani kaandika hii nyimbo. Kwa sababu ni kitu ambacho mimi nakiongeza. Nitapata watu wengine wa kuandikia, nitapata riski.
Umenifanya niringe hata mbele nisione, uliacha upepo nipige, likija joto lidunde. Kituo kile pale, shusha, mbona unanipitiliza?
Unajua wakati natoa Shusha ndio nyimbo ya kwanza ambayo imeenda sana sana sana. So kidogo yani. Yani Shusha mpaka leo hii nikisema niimbe tu popote, labda nimepata kazi nikafanya tu popote, ni nyimbo ambayo lazima tu watatokea watu ambao wanaifahamu. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana kwa upande wangu mimi, kulingana sina uongozi, yani nipo tu mimi kama mimi. Hata Shusha nilivyotoa, nimekwambia nyimbo yangu Shusha video pia nilichangiwa na familia yangu, kwa imekuwa ngumu sasa muendelezo. Inabidi, unajua muziki wa sasa hivi unahitaji vitu vingi sana. Kwa hiyo muendelezo wake umekuwa mgumu kulingana tu na sina usimamizi, lakini ningekuwa labda nina usimamizi mzuri ambao bana huyu anajua anafanya kazi yake hii, lakini mimi ndo msanii, mimi ndo manager, mimi ndo msambaza nyimbo, mimi yani ndo kila kitu kwenye muziki wangu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo na changamoto ndo kama hivyo, yani mwendelezo ulikuwa mgumu, lakini ni nyimbo ambayo imenitambulisha sana. Nyimbo nyingine nikitoa zinaenda, lakini sio vile ambavyo kama ilivyofanya Shusha.
Harusi ni suna njema iliyoandikwa hadi kwa Manani, wengi wanatuombea furaha, tuishi kwa upendo na amani, tuzae na watoto.
Tanzania hii ukisema umwangalie mtu ambaye unatamani sana yani kufika level ambazo amefika yeye, au unatamani kufanya naye kazi, lazima umuongelee msanii kama Diamond Platnumz. Lazima, yani huwezi kuacha kumuongelea kwa sababu pia ni msanii ambaye mimi enzi hizo wakati naanza mziki nilishajiita Young Platinum, nilishajiita majina kibao yanamhusu yeye. Na clip yangu ya mahafali ya form 4 ni kuonyesha, unaweza ukasema, unaweza ukajua sasa ni mtu ambaye pia nilikuwa namwangalia toka kipindi naanza muziki, kwa sababu naweza nikasema mimi nimeanza muziki, nimechelewa kuanza muziki. Yaani Diamond anatoka, mimi bado nipo shule nasoma, ndo namalizia malizia. Kwa mpaka nakuja kumaliza kabisa shule, yeye tayari kashaanza kuwa msanii mkubwa sana. Kwa hiyo nakumbuka nyimbo ambayo nilifanya kwenye mahafali ni nyimbo ya Diamond Number 1, nilibadilisha kuwa nyimbo ya shule yetu. Mimi nimesoma shule inaitwa Gerezani Sekondari. Kwa hiyo nilibadilisha baada ya my number 1 nikawa naimba Gerezani 1, sijui hivyo, yani vitu kama hivyo. Na ni nyimbo ambayo pia nilivyofanya pale shule watu wengi walipenda. Mpaka leo hiyo nyimbo kuna wanafunzi wakija wanaambia bwana, kulikuwa na mtu fulani, kwa sababu nilikuwa msumbufu, nilikuwa mtu ambaye anapendwa shule nzima na walimu kila, yani hivyo, kulingana tu na kipaji na vitu vyangu ambavyo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ni msanii ambaye namwangalia toka naanza muziki mpaka sasa hivi, natamani sana nifike ambapo yupo yeye, na natamani pia kufanya naye kazi.
My sweetie, sweetie, my baby, oh, my darling, roho yangu mama, my sweetie, sweetie, my baby, oh, roho yangu mama, hey, oh, tatu kidonda chako kwangu maradhi
Remmy Ongala. Remmy Ongala ni msanii ambaye toka enzi hizo namsikiliza mpaka sasa hivi namsikiliza sana. Ni Remmy Ongala. Na yani natamani pia hata angekuwepo ili niweze tu kufanya naye nyimbo kulingana tu na muziki wake alikuwa anaufanya. Yaani alikuwa anafanya muziki ambao wa kipekee mtu mwingine hawezi kufikiria kuufanya. Kwa sababu nadhani nilisikia kwamba nyimbo zake pia mashairi yake mengi huwaga yanatoka kama freestyle. Inaweza ikamtoka tu neno hapo hapo likakaa na kweli likakaa ni neno zuri. Nyimbo ambayo ilikuwa naipenda sana ya Remmy Ongala ni inaitwa Carola. Ukiwa mtenda mabaya yeye mwenyewe hujijui. Ukiwa mtenda mabaya kila siku utasema unaonewa. Ukiwa na roho mbaya yeye kweli tutakuogopa. Ukiwa na pesa nyingi usahau hata ndugu zako. Kweli walimwengu hawana wema, Mola wape ninyi. Carola, Carola, Carola. Kwa nyimbo ambayo nilikuwa naipenda sana, naisikiliza sana mpaka leo hii. Ukiangalia kwenye simu yangu utaikuta ni nyimbo ambayo napenda kusikiliza kulingana tu na utunzi na yeye mwenyewe Remmy Ongala, sauti yake ilikuwa very unique, yani huwezi kusikia mtu mwingine ana sound kama Remmy Ongala mpaka leo hii, hajawahi kutokea.
Wacha waonekere mpenzi gere, watasema mchana usiku, mpenzi watalala. Penda wewe, hakuna kama wewe, azidisha mahaba na uzidimie kunitawala. Wacha waonekere mpenzi gere, watasema mchana usiku, mpenzi watalala. Penda wewe, hakuna kama wewe, azidisha
Vitu ambavyo mimi binafsi naona kabisa kwamba havipo, yani watu hawavifanyi kwa sasa hivi. Unajua mziki unakuwa, mziki wa Kitanzania unakuwa, Bongo Fleva inakuwa sana kwa kasi kubwa sana. Kitu ambacho nadhani wasanii watakuja kukiona kupitia mimi ni live performance. Nadhani kuna uhaba wa live performance. Yani unakuta msanii nyimbo yake mwenyewe ameimba, lakini kuiperform live ni changamoto. Yani nyimbo yake mwenyewe ameimba studio, lakini sasa ifanyie show, basi ifanyie show live. Ukiangalia jana niliangalia BET, niangalia BET Awards za mwaka huu. Ukiangalia show ambazo zinafanyika kwenye hizo tuzo ni live. Hata wale wasanii wa hip hop wanafanya ni live band.
Yani wanafanya ni live, yani sio vitu ambavyo vimerekodiwa au hapana, ni live. Kwa hiyo huwezi wewe kama msanii mkubwa ukasema unaenda nje uperform playback, yani ni watu watakuona haupo serious.
Wengi nimewapoteza kwenye mikono yako, siwezi kuhesabu mabaya niliyopitia kwako tangu naanza nawe, maana una mema ulionifanyia. We kwangu ndo bora, tuimbe tuimbe, Krismasi nime na wewe abora, mwaka mpya
Ukitaja moja ya vijana ambao naweza nikasema ni wana uwezo mkubwa wa kufanya live performance, wa kufanya mziki mzuri, mtu ambaye anaweza akasikiliza na akapenda kile ambacho kimeimbwa, huwezi kuacha kumtaja Ivrah. Kwanza sauti yangu mimi ni ya kipekee. Mimi naweza nikasema nikisimama nikaimba, wewe ulokaa kule utatamani usogee ujue nani anaimba. Na kama una hata chochote kitu, basi hata kama ni kidogo, kwa mapenzi tu ya kile kitu ambacho nakifanya, utatamani tu kwamba huyu mbona hivi, ngoja kwanza nimchangie kidogo, nimpe moyo. Kwa hiyo iko cha kwanza, yani sauti yangu ni ya kipekee, yani sauti yangu inashawishi, yani kwamba ukisikia masikioni mwako basi utatamani tu, yani utatamani tu, yani kwamba hata kama ni tuseme labda mtu ambaye yupo nje huko, nikisema naimba sasa, ile naimba nimeamua kuimba, basi mtu atatoka huko lazima aje kunisikiliza. Kwa hiyo iko ni pekee kwanza, sauti yangu ni ya kipekee.
Mwaka huu tazame kwa makosa, wapi umekosea, ili ujao utakapofika ujue pa kuanzia. Unakulia na kucheka kwenye mwaka vinatokea.
Ivrah anapenda awe katika level ya, yani level kubwa ambayo kwanza haje kuinua vipaji vya wasanii wengi, kwa sababu mtaani kuna vipaji vingi sana sana kupitiliza. Yani kuna watu ukiwasikiliza mtaani wanasema sasa mimi naimba nini? Wapo mtaani tu hawajulikani. Yani bora mimi ambaye nimepata kinafasi kidogo ambao nasikilizika, watu wananisikiliza, wananizingatia. Hata nikienda sehemu bwana, mimi mtu fulani, mtu ananizingatia, kumbe ya. Kwa hiyo nifike level hiyo, nifike level ambazo nikija kuwa msanii mkubwa nijaze. Kwa mfano nikisema najaza sasa uwanja, nafanya show, basi mtu yani asifikirie mara mbili mbili kwenda kwenye show ya Ivrah. Nakumbuka Shusha mimi ishanipa kazi. Kulikuwa na mama mmoja ambaye sasa hivi ni kama mamangu mlezi, yeye anaishi Marekani, ni kama mamangu mlezi. Alinipa show ya kwenye harusi ya mtoto wa kaka yake au mtoto wa mdogo wake, kwa ni nisi wake. Alinipa hiyo kazi, akaniamini tu. Yeye yupo Marekani, hakuja Tanzania, lakini alinituma akanambia, bana, na kazi siku fulani fulani fulani, naomba uende niimbie biharusi na bwana harusi wanapenda nyimbo ya Ed Sheeran inaitwa Thinking Out Loud. Fanya niimbie hiyo nyimbo. Kwa mimi nilichokifanya, nikaongea na mtu wangu wa gitaa, nikaenda tu nikafanya acoustic live version. Kwa hiyo nikaenda nikafanya hiyo nyimbo pamoja na nyimbo nyingine, kwa sababu alizituma nyimbo zangu kwenye magrupu ya familia yao. Kwa hiyo hata siku ambayo naenda kufanya hiyo kazi, nilijikuta nikiimba nyimbo naona watu naimba nao, kumbe ni tayari ambao alishatengeneza mapenzi kwa wale watu, kwamba zile nyimbo zilizokuwa wanazituma watu wakawa wanazisikiliza. Kwa hiyo nikiimba nyimbo zangu mwenyewe pia watu wanaimba na mimi. Yaani ni siku ambayo nilienjoy, nilifanyika, afu ndo show yangu ya kwanza, ni kazi yangu ya kwanza kulipwa hela ambayo mimi mwenyewe nikaona kweli muziki inabidi tu nipambane.
Hakuna aliyekamilika duniani, wala binadamu atayekimbia maradhi ya mwilini. Jisikie huru, jisikie huru, jisikie huru, umerudi nyumbani. Nilikesha kuomba urudi mapema, japo niliumia. Jua likizama likichomoza na kuwazia. Oh, sina roho mbaya, oh, sina roho mbaya, oh, sina roho mbaya, oh, sina roho mbaya, oh, sina.
Naitwa Ivrah, ni msanii wa kizazi kipya cha Bongo Fleva.
Unaweza ukanipata kwenye Instagram yangu @ivrah, IVRAH_. Kwa Facebook unaweza ukanipata kwa Ivrah Masauti, na kwa YouTube ili kuweza kupata update za nyimbo zangu zote zinazokuja, covers ambazo natarajia kuzifanya, kuzitoa. Utaandika Ivrah_TZ. Unaangalia The Next MVP na mimi ndo The Next MVP. Ciao.
Nyota on the beat.
Hey, yeah. My heart can never tell me lies. I know you love me and the love is true. And I feel the same way, I can't deny. Baby, onikuhole, I will die for you. Usitishwe na wanaopiga eti kujifanya kuwa sisi hawatoweza. Oh baby, wale tantarira wanoknoko baby, kwa sisi hawataweza. And I want them to know you the one I love, one and only. You the one I want, I want them to know you the one I love. Oh my mama, mama, you the one I want. Asa wine baby, wine. Oh you wine baby, drop it down baby, show me I want to see alichokupa mama. Oh yeah, wine baby, shake it to it. Drop it down baby, shake it to it. Show me I want to see alichokupa mama. Penzi ni sherehe, penzi pia vita. Tugombane tupatane, siri yetu ya ndani. Na pombe starehe ni vitu vya kupita. Asa visikuchanganye kanishusha thamani. Ah, penzi langu usicheze kachura iwe tesi, ukanifanya mchepu dharura emergency. Oh my love, moyo wangu mwenzako ni mwepesi, nisije kufa kwa mapresha ufungwe iwe kesi. Usitishwe na wanaopiga eti kujifanya kuwa sisi hawatoweza. Oh baby, wale tantarira wanoknoko baby, kwa sisi hawataweza. And I want them to know you the one I love, one and only. You the one I want, I want them to know you the one I love. Oh my mama, mama, you the one I want. I saw when baby wine.
Nyota on the beat.
Hey, yeah. My heart can never tell me lies. I know you love me and the love is true. And I feel the same way, I can't deny. Baby, onikuhole, I will die for you. Usitishwe na Hawatoweza, oh baby, wale tantarira wanoknoko baby, kwa sisi hawataweza, and I want them to know you're the one I love, one and only. You're the one I want, I want them to know you're the one I love, oh my mama, mama, you're the one I want. Asa wine baby, wine, oh you wine baby, drop it down baby, show me I want to see alichokupa mama. Oh you wine baby, shake it to it, drop it down baby, shake it to it, show me I want to see alichokupa mama. Penzi ni sherehe, penzi pia vita. Tugombane tupatane, siri yetu ya ndani. Na pombe starehe ni vitu vya kupita. Asa visikuchanganye kanishusha thamani. Ah, penzi langu usicheze katura iwe tesi, ukanifanya mchepu dharura emergency. Oh my love, moyo wangu mwenzako ni mwepesi, nisije kufa kwa mapresha ufungwe iwe kesi. Usitishwe na wanaopiga eti kujifanya kuwa sisi hawatoweza. Oh baby, wale tantarira wanoknoko baby, kwa sisi hawataweza, and I want them to know you're the one I love, one and only.